Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, natumai nyote mu bukheri wa afya. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea na audio yetu leo, na leo hii tazungumzia kuhusu kusafisha nafsi zetu. Dada zangu katika iman, atakayesalimika siku ya Kiyama ni mwenye kumjia Mola wake na moyo safi kabisa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa mwenye kumjia Mwenyezi Mungu na moyo msafi. Nafsi, dada zangu katika iman, mahitajio yake ni kuwasiliana na kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila aina ya ibada na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi isipopata hayo hudhoofika. Ndipo utaona dada zangu katika iman, binadamu anatumbukia katika maasi kwa sababu nafsi yake iko mbali na muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika huko kudhoofika kwa nafsi huweza kukampelekea binadamu kuwa katika dhiki na kukosa furaha kwa sababu nafsi yake haimtambui Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani. Dada zangu katika iman, miongoni mwa yanayopelekea kadhalika nafsi kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuomba maghfira, yani msamaha na kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala kila saa na dakika. Dada zangu katika imani, binadamu anahitaji kuomba msamaha kwa Mola wake kila siku na kila saa na kila wakati, kwa vile hakuna mwanadamu asiyefanya madhambi, ima kwa kujua au kwa kutojua, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulla ibna adam khata'u wa khairul khatiina at-tawwabun, yani kila binadamu ni mkosa na mkosa mbora kabisa ni yule anayeomba tauba. Dada zangu katika iman, hadithi hii ameipa daraja ya Hasan Sheikh Albani katika Sahih al-Jami'. Dada zangu katika iman, aliulizwa hakim mwenye hikma kuhusu tahara, yani usafi. Basi akajibu yule hakim, ighsil qalbika qabla jasadik, yani osha moyo wako kwa kuacha maasi kabla ya mwili wako. Akasema tena huyu mwenye hikma, walisanik qabla yadaik, yani osha ulimi wako kabla mikono yako. Wa ahsini dhanna fi nnas, na wadhanie watu dhana nzuri nzuri. Ad-dunya madrasatun mudiruha zaman, dunia yani ni kama shule, mwalimu wake mkuu ni wakati, yani time. Watalamidhuha albashar, na wanafunzi wake ni wanadamu viumbe. Dada zangu katika imani, amesema pia Allah subhanahu wa ta'ala kama ukumbusho kwa nafsi iliyoghafilika katika Quran Suratul Jumaa aya ya 8, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sema, hayo mauti mnayoyakimbia bila shaka yatakukuteni, kisha mtarudishwa kwa mwenye kuyajua yaliyofichikana na yanayoonekana. Hapo Yatakwambieni atakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Dada zangu katika imani, mauti ni mlango wa kila mmoja katika sisi, na ili kuufikia ni kila mlango ya kila mwanadamu, na ili kuifikia akhera yake ni lazima kwanza kabisa tuupitie nini? Tuupitie mauti. Hakuna isipokuwa kila mmoja wetu ataupitia mlango huu wa mauti. Ni mlango wenye kheri kwa waja wema, wenye nafsi nzuri iliyojikataza maovu na kujihimiza mema duniani, na ni nafsi za waja watendao mema na kujiandaa kwa ajili ya upitaji katika mlango huo. Na ni kadhalika ni mlango wa shari kwa waja waovu waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na hata kusahau kuwa watakutana naye, wakaziachilia nafsi zao katika maovu. Dada zangu katika imani, amemusia Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika maswahaba wake, yani Abdullahi ibn Umar radhiallahu anhu, alipokamata mabega yake akamwambia, kun fi dunya ka innaka ghariba au abiri sabil, yani ishi duniani kama mgeni au mpita njia. Na Abdullah ibn Umar akaufanyia kazi wasia huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo alikuwa akisema, idha amsaita fala tantadhir sabaha wa idha asbahta fala tantadhir almasa wa khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik, rawahu Bukhari. Yani alikuwa akiufanyia kazi huyu Abdullah ibn Umar usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, utakapofika jioni usingojee asubuhi, na ukifikiwa na asubuhi usingojee jioni, na chukua siha yako kabla ya maradhi yako. Yani maana yake, yani fanya ibada wakati una siha nzuri kabla haujakuwa mgonjwa, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Yani fanya ibada wakati wa uhai wako kabla ya kifo, kwani baada ya kifo hakuna kufanya amali yoyote tena. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Bukhari. Ndiposa akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 281, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah, kisha kila nafsi italipwa kwa ilichochuma, nao hawatadhulumiwa. Dada zangu katika imani, kadhalika mmoja katika waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua mmoja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala akaenda naye hadi makaburini na kumuuliza, je, lau ungelikuwa wewe umo humu ndani ya kaburi ukapewa ruhusa au fursa au idhni ya kuomba, ungeomba nini? Akajibu kwa kusema, ningemuomba Allah subhanahu wa ta'ala anirudishe duniani nifanye matendo mema. Kisha huyo mja mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, hakika wewe hujaingia humo ndani, uko bado hai. Yatafakari hayo na kuyazingatia kabla mauti. Kadhalika dada zangu katika iman, Abdullahi bin Abbas radhiallahu anhuma amesema, kuntu khalfa nabiya sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Yani kadhalika huyu Abdullahi ibn Abbas amesema kuwa siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Akaniambia, ewe kijana, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta mbele yako. Unapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na unapotaka msaada mtake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imeripotiwa na Tirmidhi na amesema kuwa hadithi hii ni hasan sahih. Dada zangu katika imani, kumhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ni kufahamu mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yote aliyoyakataza, na kadhalika kuwa mtu uliyehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa malipo mazuri siku ya Kiyama na utapata jazaa na kusahau misukosuko na mitihani za duniani. Dada zangu katika iman, hadithi hii inaingiza hisia, yani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo za wanadamu au katika nafsi za wanadamu, yani kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, huwa hakuna kinachoweza kukudhuru kama Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kikudhuru. Na mwisho kabisa, dada zangu katika imani, yatupasa kufahamu ya kuwa duniani ni sehemu ya kupanda na akhira ni sehemu ya mavuno. Shukran jazila.